For the public consumption. Gentleman is here.
Hii ni chati ya nafasi 10 za juu kupitia Billboard Hot 100, na kitu kikubwa ni kuwa kwenye chati hii mpya kwa wiki msanii Drake ameweza kuweka historia kwa mara nyingine kwa kuingiza track 7 kwenye nafasi 10 za juu, na kazi hizo ni Fear of Hate imeshika nafasi ya 10, nafasi ya 8 Daylight ni single ya Drake, Slime You Out Drake pamoja na SZA imeshika nafasi ya 6, Calling for You Drake pamoja na 21 Savage imeshika nafasi ya 5, Virginia Beach single ya Drake imeshika nafasi ya 3, nafasi ya pili ni IDGAF Drake pamoja na Yeat, First Person Shooter Drake pamoja na J. Cole imeshika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Ukitazama licha kuwa ameingiza nyimbo nyingi kwenye nafasi 10 za juu kwa wiki, J. Cole upande wake kwenye maisha yake ya kimuziki ndio track ya kwanza kushika nafasi ya kwanza, yani hits zote ambazo umezitambua za J. Cole, ushirikiano ama kushirikishwa kwenye kazi hii na kushika nafasi ya kwanza ndio wimbo wake wa kwanza kushika nafasi za juu on Billboard Hot 100, na ni kazi ambayo imeweka rekodi hii ukizingatia lead yake kwenye track ya All My Life ambayo alimshirikisha J. Cole ilifikia nafasi ya pili tu, haikufika nafasi ya kwanza. Sasa ukiachana hayo yote, siku ya jana kuelekea kutangazwa kwa chati hii mpya, Drake tayari takriban mwezi mmoja uliokuwa umekwisha kupita, iliwekwa wazi kuwa akiacha albamu ya For All the Dogs basi ataifikia rekodi ya Michael Jackson ikiwa kazi yote itashika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 na kumfanya kuwa msanii ambaye ana tracks 13 ambazo zimeshika nafasi ya kwanza na kuifikia rank ya Michael Jackson. So alishare kwenye Insta story picha ambayo inamuonyesha kwenye mkono wake wa kushoto kama amevalia gloves, na hii ni mfano wa gloves ambazo enzi wa Michael Jackson alikuwa akipenda kuvalia sana, na hiyo ikaashiria kuwa anasubiria baada ya muda tu kutangazwa kuwa ameifikia rekodi ya Michael Jackson. Na sio hivyo, baada ya kutangazwa kuwa wimbo wake First Person Shooter umeshika nafasi ya kwanza na kuifikia rank ya Michael Jackson, akashare picha hii. Hii ni picha ambayo inamuonyesha Michael Jackson, ni edited picture, na hapo anaonekana kama amevalia hood ya oval, yani hizi ni hood za Drake, na kisha kuandika tu mood, yani kuonyesha kwamba ameweza kufurahi pakubwa sana kwa kufikisha track 13 kama ambavyo Michael Jackson enzi wake kupitia kazi zake za kimuziki alikuwa tayari amekwisha kufikisha kazi 13 zilizoshika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Sasa sio hivyo tu, haijafanya kuwa wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na hits nyingi ambazo zimeweza kushika nafasi ya kwanza. Hapana, wawili hawa yani Michael Jackson pamoja na Drake wanashika nafasi ya 4 kwenye top 5 ya wasanii ambao wana kazi nyingi ambazo zimeshika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na The Beatles ambao wana hits 20 ambazo on Billboard Hot 100 zilishika nafasi ya kwanza. Mariah Carey anashika nafasi ya pili kwa kuna tracks 19 ambazo zilishika nafasi ya kwanza. Nafasi ya tatu ni Rihanna ambaye ana hits 14 ambazo zilishika nafasi ya kwanza. So nafasi ya 4 sasa ndio Drake pamoja na Michael Jackson ambao hao wote wana tracks 13 zilizoshika nafasi ya kwanza. Lakini pia kupitia albamu hii kuna moja ya kazi ambayo Drake mwenyewe alikuwa amekwisha kutangaza kuwa anategemea sio muda ataifikia rank ya Michael Jackson kwa kuwa na tracks 13 kila mmoja ambazo zimeshika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.